Mtoko wa kibingwa haina mbambamba. Popote ulipo, tunahitaji mabingwa 100. Hao mabingwa 100 watalala kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Hao mabingwa 100 wataenda uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa msafara wa ving'ora, ulinzi mkali sana, police escort. Hao mabingwa 100 wakifika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa watakaa kwenye siti za VIPA. Ukianza kuanzia mtoko wa kibingwa msimu wa kwanza mpaka mtoko wa kibingwa sasa hivi, inaleta jumla ya mabingwa 300 ambao Betika tunakuwa tumewashirikisha na tumewapa fursa ya kushuhudia mtanange huu. Tunaheshimisha ile dabi kubwa hapa Tanzania ambayo ni Simba dhidi ya Yanga. Kama wazungu wanaweza kuheshimisha dabi zao, na sisi Betika tumekuja na jambo la kipekee kabisa kuheshimisha mtoko wa kibingwa.
Zile siku tatu mfululizo za matukio ya kusisimua, lakini pia idadi kubwa ya washindi ambao haijawahi kutokea. Sio tu kwa Betika kama Betika, lakini haijawahi kutokea kwa kampuni yoyote ile ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania. Kwa hiyo niseme ya kwamba idadi ya watu inaelezea utofauti wa misimu yote iliyopita. Experience ambayo tutawapatia wakifika jijini Dar es Salaam inaelezea utofauti, lakini pia tumeongeza vitu vingi zaidi ambavyo mtakuja kuviona pale ambapo tutakuwa tunawatangaza washindi wetu. Msafara wa mwaka jana na msafara wa mwaka huu utakuwa ni tofauti. Escort itakayofanyika kipindi hichi nadhani itakuwa si chini ya magari 50. Tulipiga mahesabu kwa maana kwamba siku hiyo pamoja na kwamba dabi itakuwepo, lakini daa itasimama kupitia Betika Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.